Bwana, tukiwa Sabasaba katika maonyesho ya 46 leo nimeweza kukutana na Raya, na yeye mwaka huu bwana amesema haiwezekani Sabasaba iweze kunipita hivi hivi, lazima na mimi niwepo.
Yeah, mambo vipi?
Poa mzima?
Mzima.
Naona uko poa.
Yeah, niko poa.
Naona umeamua mwaka huu na wewe kuja ndani ya msimu wa 46 wa maonyesho kitaifa.
Sisi ndo wale wanawake ambao wapambanaji, ndio tunapambana hapa. The Boss Nails tupo hapa.
Na kuona mwanamke mpambanaji, the boss lady.
Kwa design hii mwanaume hawezi kukuacha.
Kweli. Anakuachaje sasa kwa mfano?
Kwa mfano na ndio nimeshakuja Sabasaba kutafuta hela.
Lazima ajue kumbe mama anajua kutafuta. Huyu ndio mwanamke wa kuishi naye.
Wanawake tafuteni hela, acheni kulilia mapenzi. Ukiwa na hela unaweza kumpata mwanaume yoyote.
We. Wa aina yoyote ile unaomtaka.
Yaani aina yoyote na unamburuza unavyotaka wewe. Si una hela?
Kwa hiyo Raya ana hela.
Na hela ndio maana nimemshika kaka yenu.
Kaka banduki.
Yaani abanduki ajifurukuti.
Kaka chomoki.
Akafika kava kaoza baada ya kutoka mafunza tu.
Watu wanauliza mbona umpatii mtoto kaka?
Nasubiria nioe.
Ukimuuliza masuala ya ndoa anajibu nini?
Suni.
Hiyo suni namna gani?
Sasa hivi tunaoana, hebu tulizeni boli.
Hey! Watu tulizeni boli jamani.
Mbona ndoa yangu mmeikalia kooni hivyo?
Tatizo nini waja?
Kwani mimi peke yangu ndo sijaolewa dunia hii? Kwani mimi peke yangu ndo dunia hii sijaolewa?
Si peke yako, watu wako kibao.
Lakini nashangaa ndoa ya Barnaba na Raya imekuwa gumzo. Watu wameikalia kooni. Basi naomba pia ikifungwa mkalie hivi hivi kooni. Msije mkaanza kusema ile ndoa haifiki mwaka, miezi mnaachana.
Wewe unahisi ni kwa nini Raya watu wanaikalia sana ama wanayajadili sana mahusiano yako? Unahisi kuna kitu gani?
Ni kapo ambayo yani imedamsh. Ndio maana ina haters wengi.
Kapu ambayo ina trend mjini.
Ni kapo ambayo iko the, yani ni kapo the best. Yani ukitoa Harmonize na Kajala inafuata Raya the Boss na Barnaba Classic.
Raya maneno hayo, maneno Raya.
Siatupi. Maneno siatupi.
Ni kitu gani ambacho wewe unahisi Barnaba anacho tofauti na wanaume wengine?
Mwanaume wangu ananipenda, anajua kukea. Nitake nini mimi sasa hivi na nawiri, eh? Kwa hiyo hata watu wakiongea, mimi naangalia ubalangu tu kupambana nalo.
Penzi limetaradadi.
Lipo hivi.
Barnaba amekukamata Raya.
Tumekamatana, hatuachani leo kesho mpaka ahera.
Siniambie wanaosema wataachana.
Mwisho wa siku watalala, watatafuta vitanda usiku watapumzika.
Raya maneno hayo.
Siatupi.
Mama ndo mmoja wa watu ambaye amekuwa akipigania sana ndoa yako. Una lipi la kumwambia?
Nishamtuliza mama Kimbo, nimemwambia we tulia. Sasa hivi nitakupa hitaji la moyo wako. Mwanaume hawezi akakurupuka tu aoe jamani. Inabidi ajipange.
Kweli.
Anachukua mtoto wa mtu. Hasa nichukue chukue tu akanishishe maisha ambayo hayafai, sio kweli. Ndoa ipo. Kwanza hapa mapenzi yetu na tunavyoishi ni zaidi ya ndoa.
Siniambie.
Kwa wanaotujua wanatujua mahaba yetu. Napikiwa mimi, nafuliwa mimi, nafanyiwa kila kitu.
We Barnaba huyo.
Huyo Barnaba Mopao
Muda huo anapika, ana kuosha vyombo
ananifulia. Yaani kila kitu ananifanyia.
na muziki saa ngapi sasa?
Anatenga mziki, mapenzi na mziki kila muda una nafasi yake. Muda wa mziki, muda wa mziki na mapenzi una muda wake.
Watu wanaweza kusema Raya amemroga ndugu yetu.
Sijamroga, hii ni Tanga line.
Tanga moja.
Mimi mwanamke wa Tanga.
Wanawake wa Kitanga.
Sasa kusikia wanawake wa Kitanga wanaachika.
Sijawahi kusikia.
Na kwenye mikoa yote ina vibao vya kwaheri na karibu. Tanga peke yetu kwetu kuna kibao cha karibu, hamna kwaheri.
Usiniambie. Kuna watu wanasema kwamba mtaji huu wa kucha Mopao ndo amezamini, ndo maana msimu huu umekuja Sabasaba.
Sasa jamani, hata kizamini Mopao, si ndo mme wangu jamani? Cha Mopao cha kwangu, cha kwangu mimi cha Mopao.
Watu wanasema kuna Steve pale, usijisahau.
Hamna shida. Mimi sina shida. Wale ni watoto wake na watoto wangu pia wakija nao pia ni watoto wake na wakina Steve ni wadogo zao. Kwa hiyo hata kama Steve yupo haizuii.
Hivi Steve anakujaga nyumbani kumsalimia babake.
Nakaa naye sasa hivi mwezi wa 6, ameondoka jana kwenda kwa mamake.
Ametoka jana. Na mama yake Steve mna maelewano mazuri kabisa.
Hana tatizo. Mbona mnanichimba?
Hamna
Hana tatizo.
kwa sababu kuna za ndani tunazisikia kwamba wewe na mama Steve yani chui na paka.
Hey, no comment. No comment.
Hapo no comment.
Siwezi kuzungumzia.
Lakini Barnaba anatumaga hela ya matumizi ya mtoto.
Anatuma vitu ambavyo vinamhusu atume, kwa sababu Masifu sikaolewa. Ada analipa, mambo ya uniform sijui shule analipa, lakini hawezi kutuma matumizi kwa sababu yule ni mwanamke wa mtu, kaolewa, ana mume wake. Yeah.
Okay. Tuelezee sasa biashara yako ndani ya msimu wa 46 Sabasaba. Umejipanga nini? Mtu ambaye anatutazama sasa hivi yuko nyumbani, anatamani kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na The Boss Nails.
Jamani, The Boss Nails tunabandika kucha vizuri, gundi zetu zinatoka huko nje. Yaani ukija hapo unapata kucha classic. Yaani kucha hazielezeki. Tunasugua miguu, tunafanya pedicure, manicure, foot massage, kila kitu kinapatikana The Boss Nails. Hatuna mbambamba, hatuna shengesha.
We, watu wanasema hadi siku Barnaba akikuacha si utaiweka wapi sura yako?
We, nani kasema tutaachana? Hatuwezi kuachana.
Raya, unajiaminisha kitu gani? Mimi nataka nijue.
Hatuwezi kuachana.
Kwa sababu gani?
Ishi humo.
Kwa sababu gani?
Tumelishana yamini. Hatuwezi kuachana.
Usiniambie. Kwa hiyo nyinyi mpo milele.
Tangia mlivyosikia tunaachana, leo huu mwaka wangapi mimi niko na Barnaba?
Miaka inazidi kwenda.
Sasa
Una enjoy dada.
sana, yani mapenzi yangu na enjoy mpaka nataka niwaekee kamera muone ndani kwangu.
Naona TikTok kule unatufanyia fujo, unatupostia clip mama unadeka.
Maaba kama yote. Na jamani, sitaki mazoea na bwana wangu. Mkae mbali na mwanaume wangu. Mmeona post ile, nimesema atakayesogea kwa Barnaba nampasua. Nimemaanisha msione vyaelea vile vimeundwa.
Usiniambie. Wasimuoneone tu Mopao.
Mwanzo mlikuwa wapi? Mpaka sasa hivi mnaona mimi nimemuogesha, nimemng'arisha. Ndio mjitie vimbelembele kuchukua wanaume za watu.
Kumbe wanamsumbua sana eh?
Sana, na DM zenu naziona mnaojimaliza. Mwanaume wangu ananionyesha
Na kuna mastaa wanajimalizaga huko.
kwa jina, nimeamua kuwahifadhi tu na kuwastiri.
Mastaa wapo wanaojimaliza kwa Mopao.
Sijui.
Hao watu wa kawaida.
Usinichimbe.
Haya. Bwana, nilikuwa na Boss Raya. Mimi nikuache bwana uendelee kupanga panga vitu.
Karibuni jamani, The Boss Nails, nipo hapa tarehe 1 mpaka mwisho wa kilele. The Boss kama The Boss, nipo hapa, mwanamke mpambanaji.
Director wangu anauliza wewe mbona una kucha?
Mimi sio mpenzi sana kubadilika kucha, kwa hiyo natoa naweka wiki, napumzika wiki mbili, napumzika hivyo yani. Sababu nafanya shughuli za nyumbani, nampikia shemeji yenu, namfulia, nikibandika kucha, hayo mambo nitamfanyia saa ngapi?
Kweli.
Kwa hiyo nabandika kwa misimu.
Kwa hiyo watu wanaomtazama Raya bwana, njoni Sabasaba, mambo yametaradadi. Ukitaka kusuguliwa miguu, kuweka kucha na mambo mengine mengine yote yanapatikana kwa Raya the Boss.
Boss, nipo hapa, mwanamke mwenye nyota yangu, mwanamke mwenye hela zangu, mwanamke ninayependwa na mme wangu, mwanamke mwenye mwanamume mmoja, ndio mimi Raya the Boss.
Mwanamke alomkamata msanii mkubwa Mopao.
Mopa on top.